Tumezungumza kwamba sarafu za digitali huwa zina tabia ya kupanda na kushuka thamani.
Mm.
Kitu ambacho natakiwa tujue ni kwamba kila mtu, uwe umesoma hujasoma, as long as unajua kutumia simu smartphone, una uwezo wa kuengage katika biashara za sarafu za digitali.
Mm.
Na biashara za sarafu za digitali ni kuwa na uelewa tu ndio utajua ni zipi ambazo ni sahihi kwako, lakini basically nitazitaja kwa makundi.
Mm.
Kuna makundi kama matatu. Unaweza ukafanya trading au unaweza ukafanya buy and hold, ukanunua ukazitunza, au ukafanya staking. Sasa nitazieleza kwa Kiswahili.
Okay.
Tukizungumzia trading, nilisema pale kuna masoko.
Mm. Mm.
Tunapozungumzia masoko ya sarafu digitali, ni sasa leo tuzungumzie katika fedha za kawaida, tuseme bureau.
Mm. Mm.
Bureaus, kuna bureau za online na za offline. Unaweza ukachange hela fulani.
Mm.
Na katika zile bureau unakutaka kuna list ya fedha ambazo ziko pale, sio?
Ndio.
Unakuta kabla kwa mfano ukizungumzia kwa size unakuta ukienda bureau za Kitanzania zizo nyingi au za Afrika Mashariki au Afrika unakuta kuna fedha zote, lakini huwezi kukuta kuna hela ya hamna, Uganda ipo, ya Zimbabwe
Ya Uganda labda.
Mm.
Ah, ambayo iko chini sana, iko chini.
au hela ya Sudani
Ya.
Mm.
unakuta haipo, kwa sababu zile ni sarafu, ni hela ambazo hazina engagement ya market kubwa. Ndio sasa hata alivyokuwa anazungumzia kuhusu sarafu kuingia kwenye soko, mpaka ipate brand fulani ya stability kwenye liquidity ndio inaweza karuhusiwa au ikawa qualify kuingia kwenye market nzuri.
Mm.
So katika hizi trading ina maana wewe unajisajili, unaingia katika soko fulani.
Mm.
Kwa mfano kuna Binance, kuna hizo hayo masoko, kuna Binance, kuna Bittrex, kuna Bitfinex, ziko nyingi actually, kuna zaidi ya masoko 450. Unaona? Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia kwenye soko mojawapo, ukaweka mtaji wako, ukawa unanunua sarafu na kuziuza.
Mhm. Mm.
Unanunua zikiwa bei chini, unauza zikiwa zimepanda, au hivyo una zi exchange. Lakini unaweza ukafanya hii trading katika njia kubwa mbili. Wanasema leverage na spot trading. Leverage inamaanisha kwamba unakuwa trade kwa kutumia mtaji mkubwa kuliko mtaji wako. Yaani kwamba kunakuwa na ratio, kwamba nasema labda ratio 1 1 ratio 500, kwamba dola moja yako itakuwa na value ya dola 500 kwenye trading.
Mm.
Hiyo inaweza kupelekea ukapoteza pesa zako zote kama in case ukiwa hauko makini kwenye kuchagua pair ipi nzuri ya kutrade kwa wakati huo kwa uelekeo sahihi. Unaweza ukasema unanunua, kumbe yenyewe inauza, ukapoteza kila kitu. Lakini spot trading ni ile tu unanunua coin kawaida, unasubiri ipande, unauza. Hiyo inaweza ikakupa wakati mgumu, labda pengine ukanunua coin ikashuka bei sana, lakini huwezi kupoteza.
Yaani kwa mfano ni kama mkulima, mtu anayetaka kufanya biashara ya mazao, ananunua let's say ni mahindi, anayatunza ndani akitaraji bei itapanda, halafu akauza.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Lakini labda amenunua, tuchukulie kwamba gunia moja kalinunua kwa shilingi 30,000 wakati huu akitaraji litapanda, lakini majira yanayofuata ikawepo mvua nyingi na mahindi yakawa mengi, yakauzwa labda 10,000 gunia moja.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo huyu mtu aliyekuwa amenunua akitarajia kwamba itapanda, na maana tayari kwake ni hasara,
Ikawa ni hasara kwake.
Yes.
aidha aendelee kutunza kwamba hadi wakati mwingine.
Kusubiri, ehe. Definitely.
Kwa hiyo ndio hata kwenye hizi sarafu kwamba umeeleza hiyo spot nini, spot trade, kwamba unanunua kitu, unainunua sarafu ikiwa bei ndogo una.
Ni yeah. Hiyo ni spot trading. Yeah. Ikiwa bei ndogo, ukiexpect uuze ikiwa bei kubwa.
Kwa hiyo sasa hapo kinahitajika maarifa gani ya kufahamu hii sarafu kwa sasa ina mwelekeo wa kupanda, kwa hiyo ninaweza nikainunua hapa na kuitunza.
Sasa iko hivi, kwenye trading hapo kwanza kitu ambacho watu takiwa wajue kwamba kwenye kipengele cha trading hii inakuwa ni short term.
Mm.
Sio ile ambayo unaweza kukaa ukasubiri order kwa muda mrefu sana. Ni tofauti na kwenye buy na kuhold. Kwenye kubuy na kuhold unanunua coin alafu unaisubiria kwa muda mrefu hata miaka mitatu minne ukiwa na target kwamba ipande hata mara 100 au mara 10,000 whatever.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye trading hapo inakuwa ni short term. Yaani kwamba unakaa kwenye market unafanya analysis, na obvious kwenye trading hapo lazima ukasome. Upate knowledge ya kujua market inakaa vipi, fluctuations za prices zinakaa vipi, lakini si kwamba ukisoma utakuwa na 100% guarantee kwamba hii ikikaa hivi ndo itaelekea uelekeo huu.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
It's like 50-50. Inaweza ukatokea ukaenda sahihi au usiende sahihi.
Sahihi.
Ni tofauti na kwenye kipengele cha pili cha buy and hold. Hicho ni uvumilivu tu ndio unatakiwa.
Mm.
Kwa sababu kwa namna ya kawaida, of course ni vigumu sana mtu kujua coin fulani itapanda lini, lakini tukija kwenye ile general knowledge kwamba Bitcoin tumesema inachukua more than 40% coverage ya coin ya hela zote ambazo kwenye crypto market.
Uvumilivu. Mm.
Ina maana crypto Bitcoin kila baada ya miaka 4 huwa inapungua supply kwa 50%.
Mm.
Ninavyozungumza na wewe leo, Bitcoin ambazo tayari zimeshaingia kwenye mzunguko ni 90% ya Bitcoin zote ambazo zitakuwepo duniani. Zimebakia 10% tu. Na hizo 10% zilizobaki zitatengenezwa kwa muda wa miaka 120. Kwa hiyo Bitcoin milioni 18.89 zimetengenezwa kwa muda wa miaka 12 I think. Yeah, kama 12.
Lakini hizo Bitcoin milioni 2.1 zilizobakia zitatengenezwa kwa muda wa miaka 120. So unaweza kuona jinsi muda unavyoenda, idadi ya coin ambazo zinaingia taratibu
Ni kidogo.
Kidogo sana
zinapunguzwa, lakini watu wanaoelewa kuhusu Bitcoin ni wengi.
Huyo.
So ina maana watu wanaotumbukiza pesa kununua zile coin ni wengi, lakini supply inapungua. Na ndio maana kila baada ya miaka 4 inavyotokea ile supply inapungua, kwa sababu ikifika baada ya miaka 4 inapunguzwa kwa 50%.
Mm.
Kama zilikuwa zinaingizwa Bitcoin 5 sokoni, zinakuwa zinaingizwa 2.5. Kwa hiyo lazima impact itatokea, na ndio maana ukiangalia mwaka 2014 15 utakuta Bitcoin ilikuwa na bei ya kwanza ya juu dola 1000, 2017 18 ilikuwa dola 20,000, ikashuka tena 2020 21 imefika dola 69,000 imeshuka, na 2024 25 tuna expect kuja kuona Bitcoin inaweza kufika dola hata 200,000 probably. That is normal.
na inawezekana kabisa ya.
Yes, na inawezekana. Kwa hiyo kwenye swala la kubuy na kuhold, kinachohitajika ni uvumilivu, lakini kila baada ya miaka 4 Bitcoin ikipiga ile impact ya halving, tunaitaga halving, lazima coin nyingine nazo zitafuata mkumbo. Katikati hapo kunakuwa na muda inapanda inashuka, lakini lazima itakuja itapanda. Na kipengele cha mwisho ambacho wewe mtu kwa kawaida unaweza ukajihusisha na hii sarafu za kidijitali ni staking.
Mm.
Staking hii hapa ni biashara ambayo imeanza mwaka 2020 mwanzoni kama sio 2019 mwishoni, ambayo hii ni tunajua kwamba cryptocurrency system hauwezi kuiedit, ila unaweza ukaimodify kwenye next level. Na ndio kilichofanyika hapo. Zamani tulikuwa tukituma Bitcoin, kwa mfano mimi na coin zangu nikikutumia wewe, tunatumia mashine zinaitwa Antminer pamoja na kompyuta zenye speed kali kwa ajili ya kuvalidate ule muamala utoke kwangu kuja kwako.
Mm.
Na wale waliokuwa wanafanya mining au watu ambao wana validate transaction wanatumia kompyuta, na ni free competition kwa sababu tumesema hamna mtu anaye control. Kwa hiyo kila mtu anakuwa pale akiona transaction ipo anaanza kuisolve. Ukifanikiwa kuisolve ile transaction, muamala kutoka kwangu kufika kwako, unapewa reward. Sasa hiyo ilikuwa ni very expensive, inatumia energy consumption kubwa, alafu pia ilikuwa environmental unfriendly. Kwa hiyo ndio maana ikatokea kipindi sasa wakaja kugundua kwamba okay, tunaweza tukawa na system nyingine. Hiyo ambayo tunatumia kompyuta inaitwa proof of work.
Mm.
Lakini wakagundua kwamba aha, tunaweza tukawa na mfumo mwingine unaitwa proof of stake, kwamba nguvu ya liquidity, nguvu ya pesa inaweza ikasaidia miamala ikawa validated. Ndio wakajenga mfumo mwingine chini ya blockchain, lakini waka modify ukawa katika mfumo ambao unaitwa kwa mfano mfumo wa Binance Smart Chain blockchain.
Mm.
Ni blockchain ambayo inamilikiwa na Binance, lakini yenyewe haitumii kompyuta wala umeme mwingi kufanya transaction, inatumia liquidity. Kwa ukiwa na pesa unaweza kutransfer, ukafacilitate transaction kutoka kwangu kwenda kwa mtu mwingine.
Pesa ya
Sasa hiyo ikaleta fursa ya watu ambao wana uwezo wa kuchukua coin zao wakaziweka katika fixed account, alafu zile hela zao katika fixed account zikaenda kutumika kama liquidity kule kufacilitate transactions. Ina maana kuna benefit na zile fees zinazokatwa. Kwa mfano mimi nikiwa natuma kwako si nitakatwa?
Mm.
Ina maana aliye facilitate transaction yule mtu aliyekuwa na liquidity. Ina maana kama na wewe ni part of liquidity, zile fee ambazo mimi nakwata na nakatwa, na wewe unakuwa beneficiary kwa sababu ulikuwa umechangia liquidity.
Mm.
Na ndio maana ni kama benki tunavyoenda tu kufanya fixed account.
Mm.
Ukiweka zile hela kule zinatumika kukopesha, kufanya nini, zinasaidia watu wanapokuja kutoa hela sometimes benki, yani hela zinazunguka, si ndio?
Mm.
Sasa na huku nako ni hivyo hivyo. Unaponunua coin unafanya staking, that means unafanya fixed deposit. Kwa hiyo all the financial routines ambazo zinafanyika katika digital currency kila siku zinakuwa zinakusaidia wewe kupata faida kwa namna moja au nyingine kutokana na kiasi cha liquidity ambacho umekiweka. Umeona? Kwa hiyo ina maana mimi kama niweka dola 10,000 au kuweka dola 100, dola 1,000, hizi hela zetu zote zitakuwa katika vault moja ku provide liquidity.
Mm.
Lakini at the end of the day itakapokuja kutolewa faida, kila mtu atapokea kutokana na kiasi ambacho amekistake.
Gawio.
Ehe, gawio lile. Kwa hiyo hizo ndo biashara tatu ambazo kwa mimi naona, of course kwa mimi nitakushauri ufanye biashara hizi mbili. Either ununue coin na kuzihold au ufanye staking. Hii trading inahitaji usome na pia inahitaji muda wako mwingi kuweza kukaa kwenye kompyuta kufanya analysis na kadhalika. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida ambaye hahitaji pressure anaweza kafanya hizi biashara katika sehemu mbili.
Mm.
Either anunue azitunze au anunue aweke katika fixed account.
Mm.
Na the main point ya mimi kumshauri kufanya hizi biashara kwa sababu hata hela zake akizihitaji ni muda wote anaweza akazipata.
kazichukua tena.
Na kitu kingine cha mwisho,
Mm.
mtu anapokuwa anajihusisha kwenye biashara hizi mbili lazima awe na uelewa kwamba kupanda na kushuka kwa bei ya sarafu kusimtishe, kwa sababu sarafu sometimes huwa zinapanda, sometimes zinashuka, ila mwisho wa siku lazima zipande zaidi ya pale zilipokuwa mara ya kwanza.
Iende juu. Asante sana Bwana Anthony. Tukiwa tunamalizia swali la mwisho, dakika chache kabla hatujahitimisha kipindi chetu, nadhani hili mnaweza mkalijibu kwa pamoja. Je, kuna tahadhari ambazo tunahitaji kuzichukua kabla ya kuanza kujihusisha na sarafu hizi za kidigitali?
Ya, naomba ningeanza kidogo hapo. Ni kwamba tahadhari zipo, lakini kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, kwa sababu tunaposema digital currencies haziko pamoja na mfumo fulani ambao una control hicho kitu, yani ni self control moja kwa moja. Tofauti ya kwanza au kitu cha kwanza cha kuwa makini ni kwamba hizi system hakuna mtu ambaye anakaa anazicontrol. Kwa mfano saa hizi unafanya storage ya funds zako au ya digital assets zako na vitu vingine, ni lazima wewe unakuwa 100% in charge na kile kitu chako mwenyewe. Kwa mfano saa hizi ukiwa na kadi ya benki, si ndivyo?
Unaweza ukasahau password ya benki yako na ukafanya mpango ukaanza kuipata. Hata M-Pesa ile kanasahau namba za siri, unaenda si Vodashop kula na nini unapata. Lakini kwa huku ni kwamba hakuna mtu ambaye ana organize mfumo wa pesa zenu nyinyi, ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa mfano unavyomiliki hizi digital assets, au unafanya transaction hizi digital assets, unafanya wewe moja kwa moja na you have to be very correct. Yani usikosee hata mara moja, kwa sababu ukikosea hakuna mtu akumfuata akureverse transaction yako, yani akurudishie kwamba pesa ilipotea sehemu fulani, au kama umepoteza password yako uweze kuipata. Kwa mfumo huu tofauti yake na mfumo wa kawaida wa pesa ni kwamba huu hapa ni mfumo ambao wewe mwenyewe unakuwa control kila kitu. Kwa cha kwanza ambacho watu wanataka kuingia humu ndani kufanya hizi biashara, kama anataka kununua coin ahifadhi sehemu fulani zipande auze, lazima ajue kwamba hakuna namna au hakuna mfumo ambao utafanya atasaidiwa endapo atapoteza zile private keys zake au passwords zake, kwa sababu huku unafanya kitu ambacho ni moja kwa moja, yani inatakiwa kiwe sahihi, yani tuseme. Kwa hiyo ni tahadhari.
Na kwa kuongezea hapo, tuseme apart from hiyo ya kuwa makini na kwa sababu alichokiongea hichi ni kwamba kuna akaunti zingine ukifungua, yani kwa mfano tufungue wallet kama blockchain, kama Trust Wallet, wallet hizo nyingi, ukifungua account wanakupatia maneno 12 ambayo yale maneno ndo siri ya fedha zako.
Trust Wallet, yeah. Yeah.
Ukipoteza hata wao wenyewe hawawezi kukusaidia. So unapokuwa umetengeneza wallet yako, make sure unahakikisha zile nani data zako zinakuwa ziko katika mfumo wa usahihi ili usikosee. Japokuwa kuna wallet nyingine ambazo kwa mfano Binance ziko centralized ambazo ukipoteza unaweza ukawasiliana nao wakakudai details zako, ukipatia watakufanyia reversal ya account yako ikakaa sawa.
Yeah.
Lakini kuna zile wallets especially za saving, mara nyingi huwa wanakupatia private key ambayo ni maneno 12 ambayo ukikosea, yani hata wenyewe hawezi kufanya kitu. Lakini kitu kingine cha kuwa makini zaidi katika hizi biashara za sarafu digitali ziko za aina mbili.
Inakuwa gone.
Ndio.
Kuna biashara za sarafu digitali na biashara ambazo zinatumia sarafu digitali kama njia ya malipo. Ni vitu viwili tofauti. Watu natakiwa waelewe. Ni sasa na leo Bwana Elisha ukafungua duka lako la spare parts za magari. Watu wakafika hapo wakanalipa kwa M-Pesa, wakawa wanalipa kwa cash. Huwezi ukasema ile ni biashara ya fedha. Ile ni biashara ya spare parts, ila unatumia M-Pesa na cash kwa ajili ya malipo. Kwa mfano kwenye mfumo wa fedha za kawaida, biashara za fedha tunazungumzia bureau, tunazungumzia microfinance, tunazungumzia SACCOS, tunazungumzia mabenki, si ndio?
Bureau de change hizo.
Lakini tunapokuja kwenye cryptocurrency, biashara za crypto ziko hizo tatu katika makundi matatu. Either ukafanya trading, ununue, uhold au ufanye staking. Lakini hizi biashara zingine zinakuja nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine, kwanza unakuta wanakupatia faida ambayo unakuta is not realistic. Na biashara za crypto zizo nyingi, ukiona mtu anakulipa kwa dola, it's very dangerous kwa sababu cryptocurrency hakunaga crypto ambayo iko inakuwa stable muda wote, especially except hizi tatu, USDC, BUSD na USDT. Lakini nyingine zina fluctuate price. Sasa mtu anakulipa Bitcoin, anakuambia una invest Bitcoin alafu anakulipa dola 5 5 kila siku.
Muda wote.
Bitcoin inabadilika bei, how comes anakuwa na fluctuate, anakuwa na flat rate ya kulipa?
Ikishuka chini
It's impossible. Kwa hiyo kama ambavyo kwenye biashara nyingine kuna koga na wahuni wanafanya biashara hizi tofauti tofauti, kwa sababu mimi nimeshapitia changamoto tofauti tofauti kabla ya kujua vizuri kuhusu hizi sarafu. Kwa hiyo kuna biashara nyingi sana ambazo sio za crypto, ila wanatumia crypto kama mode of payment. Kuna biashara za upatu, kuna biashara hizi za charity za kupeana kama hii michezo, kuna Ponzi schemes ambazo zinatumia cryptocurrency kama mode of payment, lakini sio biashara za cryptocurrency. People have to be very careful on that. Lakini kuna watu wengine huwa wanakuwa wanapenda kujilipua, ni kama sometimes wanapenda kubeti kwamba akiluzi ameluzi, sasa that is on their own. Lakini kwa mtu ambaye ni mgeni, na muadvise sana aweze kufocus sana kwenye kupata maarifa ili kuweza kujua changamoto na faida za hizi biashara na ni sehemu gani ni sio sahihi na sehemu gani ni sahihi ya kuweza kuwekeza kwa usalama pesa zake katika kununua sarafu digitali au kujiengage katika biashara ya sarafu digitali kuliko kuingia kwa mihemko halafu akapoteza kila kitu akaichukia hii industry, na kati in one way or another ndo ulimwengu unakoelekea.
Asante sana Bwana Anthony Mlelwa, ni kushukuru sana pia Bwana Ibrahim Mlelwa kwa maelezo mazuri sana katika kipindi hiki maalum. Tunashukuru sana kwa yale ambayo tumeweza kukava pamoja, lakini pia tu niseme tutawatafuta tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Natumai kabisa watazamaji kuna mengi wanatamani kujua, kuna vitu vingi wanatamani kufahamu. Tumejaribu kutoa nuru na mwanga kwa mtu ambaye Anaona kwamba okay, ninaweza nikajifunza kuhusiana na sarafu za kidigitali, zinafanyaje kazi, naweza kupataje faida, vitu gani niweze kuzingatia. Ndio ulimwengu unakokwenda, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo ni vizuri kuyakaribisha maarifa ili maarifa yaweze kutusaidia. Kukuendeshea kipindi hiki ulikuwa nami Elisha Giligili. Hii ni Living Water Plus TV Online, na wageni wangu alikuwa ni Bwana Anthony Mlelwa na Ibrahim Mlelwa kutoka jijini Dar es Salaam. Ni vijana ambao wanajihusisha na kutoa elimu na kufanya biashara ya sarafu hizi za kimtandao, sarafu za kidigitali. Bwana Anthony Mlelwa, kuna mtu anatutazama mahali fulani, anatamani kufahamu mengi zaidi. Mawasiliano kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupataje, namba za simu? Baada ya hapo Ibrahimu pia naye.
Okay, sawa. Mimi kama ambavyo pastor ameweza kuongea, huwa na provide training kwa njia tofauti tofauti. Naweza nika provide physical training, lakini sometimes wana provide kupitia Zoom ambayo ni video app, kwa sababu nina customers wengi hata nje ya Tanzania. Lakini ukitaka kunipata mimi, namba yangu ya simu ni 0656 24 0 0656 24 04 72.
Nirudie tena.
0656 24 04 72. Na anaweza kanipata pia Facebook, natumia Trizy Magno, Trizy alafu Magno, Magno. The same applied kwa Instagram, natumia jina hilo hilo Trizy Magno. So akinitafuta kwenye hizo sehemu anaweza akanipata.
Ibrahim.
Yeah, okay. Na mimi hapa pia ni kama ni junior teaching, niko na huyu ni kakaangu kabisa, kwa amenipokea mimi kama mwanafunzi wake, ni mkufunzi wake, lakini kwa saizi niko naye kibiashara. Kwa ina maana hata kutaka kunipata mimi kwa namba za simu inawezekana kwa 0768 63 39 27. Na pia kwenye Facebook natumia jina la Ireezy Junior, Ireezy alafu Junior. Na Instagram ni Easy Ireezy JR. Ila pia kuna page ambazo tumezifungua kwa ajili ya watu mbalimbali kuingia kwa pamoja kujifunza na sisi au kupata updates kuhusu cryptocurrencies na biashara za humu ndani ambazo tunazifanya sisi. Kwa hiyo mimi personally na page yangu inaitwa Cryptocurrency Class ambayo nimefungua juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo kama mnataka kaingia mle ndani atapata updates na kila kitu na kujifunza zaidi kupitia page hiyo ya Facebook.
Asante sana mpendwa mtazamaji, hao ndio wageni wetu. Mimi naitwa Elisha Giligili. Kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, unaweza kunipata kwa jina hilo hilo, andika Elisha Giligili. Namba za simu ni 0744 20 20 20, 0744 20 20 20 na 0764 600 600. Niseme tu asante kwa kutazama kipindi hiki. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata kutokea hapa Living Water Plus TV Online. Tukutane kwenye vipindi vingine na karibu sana. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.